Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, bali popote mlipo, naomba ni wasalimie hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Without wasting your time, karibu katika mwendelezo ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania, vile tunaendelea kupokea habari katika meza yetu ya habari. Ndio maana nipo hapa ili kuwaletea kila jambo pindi tu linapotukia, ili tujue mbivu na mbichi. Kuna habari mbaya katika taifa la Tanzania ambayo imeweza kufichuliwa wazi na moto umeweza kuwakishwa kwa ikulu ya Samia Suluhu Hassan Tanzania. Nani amewakisha moto huu? Moto huu ni wa aina gani? Hayo ndio naenda kukueleza na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani ni kueleza kwa kina, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni na kukaribisha, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote. Jumuika na wale ambao wamekuwa wakitazama bado hawaja subscribe ili muweze kusubscribe. Nashukuru sana. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Moto umewakishwa katika ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nani amewakisha? Sio mwingine ila tu ni PPC Swahili. Wamewakisha moto kwa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, huku wakichapisha habari vile maandamano yalianza, vile wanadai maafisa wa polisi ama jeshi la polisi liliweza kuwaua watu wengi na miili kutapakaa nje ya mahospitali na mitaa mbalimbali. Ikiwa wewe sio mjasiri, usifuatilie kwa sababu yale ambayo naenda kukuonesha hapa ni magumu. Moto huu ni wa aina gani sasa? Kulingana na gazeti hili la PPC Swahili, limeweza kuchapisha habari ambayo imewakisha moto Ikulu, huku wakianika kila jambo lolote lile ambalo liliweza kushuhudiwa na unyama uliofanyika Tanzania wakati wa maandamano. Sio matamshi yangu, ila tu mimi nitasoma vile hali ilivyo. PPC Swahili imeweza kuchapisha, naomba tu kaweze kunifuatilia kwa sababu mimi ni kusoma tu, hata sielezi kwa kina kwa sababu imejieleza. Wameanza wakisema hivi, PPC Swahili, jinsi polisi walivyotumia nguvu kuvunja maandamano Tanzania. Tuingie sasa vile wamesema. Onyo, maelezo katika taarifa hii ni ya kusikitisha, kumaanisha ni ngumu. Wameanza kwa kusema ya kwamba umati wa watu unakimbia kwa hofu kwenye barabara yenye vumbi. Milio ya risasi inasikika. Mwanamke aliyevalia koti la rangi ya zambarau akiwa na mkongojo mkononi anaanguka chini. Kwa hivyo wanaeleza vile ilikuwa kwa maandamano. Mwanamke mwingine anasikika akimwambia mama, mama, simama, huku akijaribu kumuinua. Damu inaonekana ikitapakaa kwenye sehemu ya tumbo ya mwanamke huyo na alama nyingine ya damu inaonekana kwenye mgongo wake. Inamaanisha ni risasi. Tuendelee. Kanda hii ya video ama video iliyothibitishwa ilinaswa katika mji wa Arusha. Ni baada tu ya matukio kwa picha yaliyoibuka kutoka Tanzania baada ya vikosi vya usalama kuamua kuzima maandamano yaliyozuka siku ya uchaguzi mkuu wa rais na ubunge tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Maandamano hayo ambayo yalienea nchi nzima Siku zilizofuata yaliandaliwa kwa kiasi kikubwa na vijana walikerwa na kile wanachokisema kuwa ni mfumo wa kisiasa uliotawaliwa na chama kimoja kwa miungo kadhaa, huku viongozi wa upinzani wakikamatwa na kuzuiliwa kushiriki uchaguzi. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa inasema imepokea ripoti zinazoonyesha kuwa mamia ya watu waliuawa huku wengine wengi wakijeruhiwa au kuzuiliwa wakati wa kipindi cha uchaguzi ambapo rais wa sasa Samia Suluhu Hassan hatimaye alipata ushindi kwa asilimia 98 ya kura. Baada ya intaneti kuzimwa kwa takribani wiki moja, makumi ya video na picha zilianza kuibuka mtandaoni zikionyesha hatari ya matukio ya vurugu. Maafisa waliovalia sare wakionekana kufiatulia risasi umati wa watu, miili ikiwa imetapakaa mitaani. Umesikiza? Miili ilikuwa inaonekana imetapakaa mitaani, huku mingine ikiwa imerundikana nje ya hospitali, kumaanisha walikuwa wanachukuliwa ili kupata angaa matibabu, lakini wanaaga dunia. Sio mimi, ni PPC. Ili kubaini ni nini hasa kilichotokea, PPC Verify imethibitisha baadhi ya video hizo kwa kutumia picha za satellite, yani satellites, na kulinganisha maeneo. Vurugu zilianza katika jiji kubwa zaidi Tanzania. Kutokana na video zilizochapishwa mtandaoni ambazo zimethibitishwa, maandamano hayo yanaonekana kuongozwa na makundi ya vijana wa kiume yaliyounganishwa na vurugu la kimataifa ama vuguvugu la kimataifa la vijana wa Gen Z waliojawa na ghadhabu kutokana na kuzorota kwa hali ya uchumi na pamoja uongozi wa nchi barani Afrika na kwingineko. Maandamano ya kwanza tuliyobainisha yalifanyika siku ya uchaguzi jijini Dar es Salaam, ambacho ni kitovu cha kiuchumi wa Tanzania. Baadaye maandamano hayo yalienea hadi miji mingine nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na miji ya Mwanza na Arusha. Kuzimwa kwa mtandao kunafanya iwe vigumu kubainisha msururu wa matukio, lakini ni wazi kutokana na video na picha zilizochapishwa mtandaoni kwamba waandamanaji walikabiliwa vikali maafisa wa polisi waliokuwa na silaha ambao walikuwa tayari kukomesha vurugu hizo kwa njia zote. Walifyatua mabomu ya machozi kutawanya waandamanaji. Katika video nyingi, milio ya risasi inaweza kusikika wakati watu wakitawanyika katika maandamano yanayofuata. Eneo lililokumbwa na machafuko zaidi ni kwenye barabara kuu ya Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Katika video mbili tofauti zenye picha za kutisha, miili miwili inaweza kuonekana ikiwa imelala kando ya barabara karibu na kanisa la Kianglikana la St. Andrew. Mmoja amelala kwenye damu akiwa na majeraha yanayoonekana kichwani kuashiria huenda amefariki. Kando kidogo na hapo tumetambua miili mingine iliyo karibu na sehemu hiyo ya barabara. Mwili mmoja ulikuwa karibu na kituo cha pasi na mingine miwili ikiwa imelala kwenye damu, moja baadaye ilifunikwa sanda nyeupe. Majeruhi zaidi pia wanaonekana kwenye sehemu hii ya barabara kuu ya katika mitaa jirani.
Katika eneo lingine karibu na chuo cha kikuu cha Open University of Tanzania, kuna picha inaonyesha maiti iliyo na jeraha la wazi kichwani. Katika video ya baadaye ya tukio hilo hilo, tunaona mwili ukiwa umefunikwa kwa shuka nyeupe na kubebwa kuelekea walipo maafisa kadhaa wa polisi waliosimama kando ya jengo la chuo kikuu. Wauaji, wauaji. Kundi la waandamanaji linasikika likiwasomea maafisa hao, mmoja wao akiwa na bunduki, mwingine amebeba bastora. PPC Verify imethibitisha video zingine 12 kutoka Dar es Salaam zinaonyesha watu wenye majeraha ya aina tofauti, baadhi yao wakiwa wamebebwa kutoka eneo la tukio. Naomba kumaliza. PPC Verify ilikuwa inafuatilia haya kwa pamoja. Tumethibitisha video kadhaa za polisi wakipiga risasi kuelekea eneo lenye kundi la waandamanaji. Katika video tatu zilizowekwa mtandaoni, magari ya polisi yanaonekana yakiwakimbiza makumi ya waandamanaji katika barabara ya Nelson Mandela jijini Dar es Salaam, na tunasikia milio ya risasi ikirindima mara kadhaa. Jijini Arusha, picha zinaonyesha gari la polisi likipita umati wa vijana waliokuwa wakiimba. Milio ya risasi ilisikika na watu wakikimbia baada ya kutawanyishwa na polisi. Katika eneo hilo hilo, video nyingine inamuonyesha mtu aliyejeruhiwa huku waliokuwa karibu naye wakisema amepigwa risasi. Katika eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam, wanaume wawili waliovalia sare wamerekodiwa wakilenga shabaha na kufyatua risasi kuelekea kwa waandamanaji waliokuwa kando ya barabara kuu. Tumethibitisha eneo hilo liko karibu na shule ya eneo hilo. Sare zao za kijani kibichi na kofia zao zililingana kwa karibu na zile zinazovaliwa na polisi wa Tanzania. Chini ya mita 100 tunamuona mwanamume akiwa amelala barabarani akiwa na jeraha linalovunja damu kichwani. Kwa mbali, wanaume waliovaa sare za kijani wanaweza kuonekana. Mtu anaweza kusikika akipiga kelele, amepigwa risasi ya kichwa, wamemuua. Wakati video ikiendelea, milio ya risasi zaidi inafuata. Pia kuna video nyingi zilizoonekana na PPC Verify za wakifyatua silaha, wakati mwingine hewani, mara nyingine kwenye mitaa iliyo wazi. Hata hiyo, nyingine kati ya video hizi zimerekodiwa kutoka umbali salama, mara nyingi kutoka nyuma ya reli za roshani au nguzo za majengo. Kwa hivyo hatumuoni mpigaji risasi na kile kinachorushwa kwenye picha sawa. Sio wote tuliowaona wamebeba bunduki, wamevaa sare. Katika picha zilizopigwa katika barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam, wanaume watatu waliovalia kiraia wanaonekana wakifyatua risasi wakiwa kando ya gari aina ya saloon. Haijabainika wanapiga risasi nini. Pamoja nao tunamuona mwanamume mwingine aliyevalia sare ya polisi na helmeti anaporudi kwenye gari. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk ametoa wito wa uchunguzi kufanywa kuhusu mauaji na ukiukaji mwingine uliofanywa wakati wa uchaguzi nchini Tanzania, pamoja na kuachiliwa bila masharti kwa wale wote waliokamatwa kabla ya upigaji kura na wengine waliozuiliwa tangu wakati huo. Juhudi za PPC kupata mamlaka nchini Tanzania Kujibu tuhuma zilizomo kwenye ripoti hii hazikufua dafu. Ni hayo tu, na ni thibitisho kwamba mahakama ya jinai iliyoko kule Netherlands, ICC, watafuatilia ili haki kupatikana kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Hivyo ndivyo hali ilivyo na inauma sana. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa huja subscribe na kuomba tu subscribe katika channel yetu, kwa sababu huwezi kosa yale ambayo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Tunapoyapokea na sisi tunayaleta kwenu. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.